Tuna vijana wenzetu ambao hatuko nao hapa. Mimi leo soka ngekuwepo nisingegombea wenyekiti. Hii kofia Free Soka na kuachia.
Chetu ni chama cha kidemokrasia, na kuomba sana ndugu yangu Odemba nitumie dakika 1.5, halafu dakika 1.5 nyingine nitakachokisema ndugu yangu Shija Shibeshi anijibu kwenye hizo dakika 1.5 ili tuwe tumetumia dakika 3. Jambo la kwanza, nimejitanabaisha kwamba ni kiongozi ambaye sifungamani na upande wote ili vijana wote wanielewe. Na mpaka sasa naamini vijana wa makundi yote wananielewa na wananiunga mkono kuliko wenzangu namna ulivyojitanabaisha. Na nimemsikia Shija mara nyingi anasema simama uhesabiwe, na amesema kijana atakayejitanabaisha kwamba anaunga mkono anayoyaamini yuko tayari kumuunga mkono. Historia ya maisha yangu, maono yangu, sera zangu hazina utofauti, na hata ukilazimisha ziwe na utofauti utaweza kuzitenganisha na anayoyaamini Mheshimiwa Tundu Lissu. Namuomba ndugu yangu Shija, kwa sababu mimi naweza nikawa ni mgombea ambaye nafanana sana kwa sifa, mitizamo na misimamo na Mheshimiwa Tundu Lissu. Nafikiri alitumia jukwaa hili na mdahalo huu kuiambia nchi na kuambia vijana wa Chadema kwamba kwa vile Mahinyila amesema mitizamo yake, na kwa sababu vijana wa Chadema wamesema wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, basi na yeye anamuunga mkono Tundu Lissu na mimi namuunga mkono Mahinyila ili nikawe mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa ambaye naungwa mkono na vijana wa makundi yote. Naomba dakika 1.5 iliyobaki umpe nafasi ndugu yangu Shija aseme lolote kuhusu hayo, kwa sababu naamini ni kwamba anayoyasema yeye hata mimi nayasema, na misimamo yake kuhusu kumuunga mkono Tundu Lissu pengine mimi nikawa naungana na Tundu Lissu zaidi hata ya kwake. Kwa naamini atumie platform hii sio kwa sababu ya kujikweza au kufanya jambo lolote, lakini kwa sababu tunapigania kitu kimoja, aniunge mkono kwa sababu natamani kuungwa mkono na kila mtu ndani ya baraza letu la vijana. Asante.
Asante sana Shija. Wakila, naomba umuunge mkono tafadhali, amekusii sana. Tafadhali uiambie Bavicha wamchague.
Mheshimiwa Odemba, mimi nikiuangalia moyo wangu au nikiangalia ndani ya moyo wangu naona utayari wa kufanya kazi ya chama, naona utayari wa kuendeleza mapambano hata kama sio kiongozi. Mimi sio kiongozi, lakini niko tayari kupambana nikiwa ni kiongozi au sio kiongozi kwa mustakabali wa demokrasia nchi yetu. Kwa sababu katika wagombea Mahinyila amejitokeza kusema namuunga mkono Mheshimiwa Lissu, na mimi ninaheshimu sana maoni ya wananchi, na ndiyo maana sikuona sababu ya tishio kusema namuunga mkono Mheshimiwa Lissu hata kama ni mgombea. Kwa hiyo naomba niungane na Watanzania wengine kumpongeza Mheshimiwa Mahinyila kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu.
Asante, asante, asante sana. Tafadhali, asante.
Ninaomba wapiganaji wenzangu ambao mlikuwa mnaniunga mkono, kwa sababu mimi natamani kuona vijana
Chukua mic.
natamani kuona vijana wenye msimamo katika taifa hili. Taifa hili tutalipeleka kama tunavyotaka, kama tutakuwa na msimamo. Na msimamo wetu tutakaokuwa nao ni ule msimamo unaoheshimu maoni ya wananchi. Wananchi wanamhitaji Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Nikupongeze Mahinyila. Nikuombe, tuna vijana wenzetu ambao hatuko nao hapa. Mimi leo soka ngekuwepo nisingegombea wenyekiti. Hii kofia Free Soka na kuachia.
Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba unajiondoa kwenye kinyang'anyiro.
Ninatangaza rasmi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu ninaheshimu. Niwaombe wapiga kura wangu, muungeni mkono Mheshimiwa Mahinyila. Mimi niko tayari kuendelea na mapambano hata kama sio kiongozi.
Asante. Asante Mahinyila, njoo huko tafadhali.
Asante sana.
Njoo tafadhali. Mahinyila njoo tafadhali, na wewe njoo. Njoo, njoo, njoo mbele, njoo tafadhali. Njoo mbele huku tafadhali. Njoo mbele tafadhali. Asanteni sana. Kwa hiyo basi nakushukuru sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Kitendo alichokifanya Shija ni deni kwangu, kwa sababu anasema kuna mambo anayaamini na mimi niliamini hayo anayoyaamini, mimi pia nayaamini. Sasa ni jukumu langu kuchagua kusuka au kunyoa, kwamba uamuzi huu wa Shija uwe na maana gani kwenye historia ya maisha yangu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo naweza kulisema kwa vijana wa Chadema ni kwamba sitamani tukawa na uchaguzi ambao utatweza au utadhalilisha viongozi wetu. Hii ni demokrasia. Tukamchague mwenyekiti ambaye tumeamua tuongoze, na sauti ya vijana imesema Mheshimiwa Tundu Lissu ndo mwenyekiti ambaye wanamtaka. Natamani tukiwa kwenye mchakato huo tusidharau mchango, heshima na mapambano ambayo ameyafanya mwenyekiti Mbowe kwenye chama hiki, kwa sababu tutake tusitake, na hata kama hatumtaki au tuna nini, ni lazima tukubali kwamba historia ya chama hiki, tukija kuliondoa jina la Freeman Aikaeli Mbowe, tutapanda dhambi na laana ambayo Mungu hatatusamehe. Nawashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Mambo. Iwapo Shija, iwapo wakili Deogratias atakaposhinda katika uchaguzi huu na kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa BAVICHA, je, utamheshimu na utakubali kufanya kazi naye kama kiongozi wako na utatii maagizo atakayokupa kama bosi wako kwa wakati huo?
Masoud Mambo ni muumini wa demokrasia. Sikuchagua kujiunga Chadema kwa sababu tu niliamini kwenye mimi, naamini kwenye maamuzi ya watu wengi. Sisi ni wagombea, tumisha nadi miongozo yetu, nini ambacho tunakiamini. Wenye maamuzi ni wapiga kura, wanajua Masoud Mambo anakwenda kufanya nini kwenye baraza. Hilo sina mashaka. Yaani katika vitu ambavyo sina mashaka navyo ni kwamba wapiga kura wa baraza la vijana wa Chadema ni watu smart ambao hawawezi kuyumbishwa kwa namna yote, hata kama zikitengenezwa drama za aina gani. Mpiga kura wa Chadema, kiongozi wa vijana wa majimbo yote, mtu ametoka Mbozi wapi aje mbadilishe hapa? No, wanajua wanakuja kufanya nini Dar es Salaam. They understand.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nachokiamini ni kwamba watanipa kura, wananiamini na kile ambacho nimekinadi wanaamini kwenye mabadiliko baraza.
Asante sana. Asante sana. Wakili, iwapo Masoud Mambo akishinda katika uchaguzi huu na akawa mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, je, utamheshimu, utamtii na utapokea maagizo yake kama kiongozi wako?
Itategemeana atashindaje. Chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Akishinda kidemokrasia, jambo ambalo imani yangu haioni kwamba ana uwezo wa kushinda kidemokrasia, kwa sababu vijana wanasema wale wa kushiba unaonekana kwenye sahani, sahani yenyewe inaonekana. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, akishinda nje ya demokrasia atakosa uhalali kwangu na kwa vijana wa Chadema. Kwa hiyo hata nikilazimisha kumheshimu haitawezekana. Akishinda kidemokrasia na kura zikiamua, nitamheshimu kama kiongozi wangu na tutaendelea kukijenga chama hiki, kwa sababu kiukweli hatukupewa mialiko kujiunga Chadema. Tuliitaka Chadema wenyewe kwa sababu ni chama ambacho kilikuwa ni sauti ya Watanzania. Ndio maana tukawa wanachama wa Chadema, na hatupo Chadema kwa sababu ya Mheshimiwa Lissu au kwa sababu ya Mheshimiwa Mbowe. Hata hao wakigeuka kusimamia mambo ambayo tunadhani tunapaswa sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuyasimamia, na wao pia tutawageuka. Asante.
Asante sana.